Zaidi ya wananchi 200 wa kata ya Mandewa, halmashauri ya manispaa ya Singida, wanaolalamikia kudhulumiwa maeneo yao ya viwanja walivyomilikishwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali wameikataa tume iliyoundwa na mkurugenzi wa manispaa hiyo kwenda kusikiliza migogoro katika kata yao kutokana na baadhi ya wajumbe wa tume hiyo kuwa ndio chanzo cha migogoro hiyo.
Channel 10 ilifika katika ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Mandewa na kushuhudia zaidi ya watu 200 wakiigomea tume hiyo kuingia ndani ya ofisi hizo kwa kudai malalamiko yao yasikilizwe nje ya ofisi kutokana na kutokuwepo kwa siri yoyote kwenye mazungumzo hayo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wananchi wamelalamikia kunyang'anywa viwanja vyao wanavyodai kumilikishwa kihalali na kutolewa kwa watu binafsi, viongozi wa kisiasa, makampuni na kikosi cha jeshi la polisi kitengo cha kuzuia ghasia.
Nilishirikisha uongozi wa chama wakati huo, tumekubaliana kimaliza kazi anirudishie eneo langu. Mpaka leo sijamuona.
Mgogoro ulianzaje? Kuhamisha mipaka bila kutushirikisha, na lile eneo waliochukua mwaka 78 walipewa bure bila kutoa fidia aina yoyote. Wazee walikubali kugawa yale maeneo.
Lile eneo langu liko katikati ya barabara iliyokuwa ya mazoea, ila barabara ya mipango miji mpya iko mbele ya kiwanja changu. Sasa wakati nikachukua greda kusawazisha vichuguu vilikuwa eneo la kiwanja changu, wakati nasawazisha, kaja mwenyekiti wa mtaa akaniomba kama nisizibe barabara ili wananchi waendelee kupita, na mimi nikaona ni jambo la heri. Akaniambia nisizibe ili mpaka atakapofungua barabara iliyoko kwenye ramani. Basi mimi nikakuangua, nikapiga fensi, nikaacha katikati watu waendelee kupita na huduma za kijamii ziendelee, ili nikisubiria greda likuangue barabara ya kwenye ramani. Kwanza mwaka huu nakuja kuanza kuambiwa kwamba haitakiwi nijenge.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii wa manispaa ya Singida ambaye pia ni mwenyekiti wa tume ya kusikiliza malalamiko ya wananchi inayomaliza ratiba yake tarehe 15 mwezi huu, Bi Severina Kilala amesema kazi ya tume hiyo ni kusikiliza migogoro yote kwenye manispaa hiyo, tofauti na matakwa ya wananchi hao wanavyoelewa kuwa migogoro inayosikilizwa ni ile inayohusu ardhi.
Agizo kutoka kwa mkuu wa mkoa kwamba manispaa ijipange kwenda kwenye kata kusogea karibu na jamii kusikiliza malalamiko ya wananchi. Ukisoma ile tangazo halijasema kwamba ni malalamiko ya ardhi, ni malalamiko yote.
Kwanza mmesema waliokuja wajitambulishe. La pili mmesema kuna watu wa ardhi hamna imani nao. Muwe mnasema kidogo alafu mnatulia. La tatu mmesema kwamba muongezewe muda.
Baadhi ya maeneo yanayolalamikiwa ni pamoja na kiwanda cha kusindika mbegu za alizeti cha Mount Meru, kambi ya kampuni ya kujenga barabara ya Ladwa pamoja na eneo la kikosi cha kuzuia ghasia FFU mkoa wa Singida. Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.